Bwana Yesu, asante kwa neema yako na upendo wako kwenye maisha yetu. Asante kwa rehema na neema ya uponyaji tunaopata kupitia msalaba wako. Tunatambua uwepo wa Roho wako Mtakatifu. Tunapoanza siku ya leo, tunaomba atuongoze, atufundishe na atutie nguvu na atupe kushinda katika maombi. Ninawaombea na watu wote wanaoungana nasi, e Bwana, kwa njia ya mtandao, mahali popote pale walipo katika dunia hii. Ninakuomba Roho Mtakatifu, wafungulie akili zao ili wapate kuelewa neno lako. Baba wa rehema, tunataka kupona, tunataka kukombolewa, tuna kiu ya kutembea katika uzima. Ninakuomba Baba wa rehema, tuponye siku ya leo, tufungue siku ya leo, weka uzima mpya ndani yetu, weka tumaini jipya ndani yetu, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Tupo tayari kuhudumiwa na wewe, tupo tayari kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu ametupa una kichwa kinachosema maombi ya kushinda vita ya kansa. Maombi ya kushinda vita ya kansa. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni siku ya kwanza ya somo na ni siku ya kwanza ya maombi. Hili ni somo la maombi lenye lengo la kushinda vita ya ugonjwa wa kansa. Ni somo muhimu na limebeba maombi muhimu sana ya kukusaidia ili uweze kupona na kutembea katika uzima. Na aina ya maombi yaliyobebwa na somo hili ni maombi ya vita. Na wakati wote unaposikia neno vita, maana yake kuna pande mbili zinazopingana na kushindana. Na katika maombi haya tunaenda kushindana na roho ya kansa. Bwana asifiwe. Sasa tunapoanza somo hili, nataka ujue mapema ya kwamba ugonjwa wa kansa ni roho. Ugonjwa wa kansa ni roho. Ni muhimu unisikilize vizuri sana na itakusaidia hasa kwa kule tunakoelekea. Ugonjwa wa kansa ni roho kabisa inayotoka kuzimu, iliyopewa maelekezo ya kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza, roho ya kansa imepewa maelekezo ya kuua uchumi wa mtu. Roho ya kansa imepewa maelekezo kutoka kuzimu ya kuua uchumi wa mtu. Na jambo la pili, roho ya kansa imepewa maelekezo kutoka kuzimu ya kuua mwili wa mtu. Roho ya kansa imepewa maelekezo kutoka kuzimu ya kuua mwili wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo mahali popote unaposikia neno kansa likitajwa, utambue ya kwamba ni aina ya roho iliyopewa maelekezo kutoka kuzimu ya kuua uchumi wa mtu na mwili wa mtu. Maana yake ni kwamba roho ya kansa inapoingia kwenye mwili wa mtu, kama ni tajiri, anaweza akautumia utajiri wake wote kutafuta uzima na isimfai chochote. Anaweza akauza vyote alivyo navyo ili kutafuta uzima na isimfai chochote. Anaweza akatibiwa na madaktari bingwa ili kutafuta uzima, lakini bado isimfai chochote. Na kama ni maskini, atatumia akiba yake yote kutafuta uzima, atauza vitu vyote alivyo navyo, atachangiwa na watu, atakopa, ataingia kwenye madeni ili kuutafuta uzima, lakini bado isimfai chochote. Na inakuwa hivyo kwa sababu huu si ugonjwa kama magonjwa mengine. Hii ni roho iliyotoka kuzimu, iliyopewa kazi maalum ya kuangamiza uchumi na mwili wa mtu. Bwana asifiwe. Sasa nataka nikupeleke kwenye maandiko ili tuanze kuliangalia jambo hili vizuri, alafu tupate nafasi ya kuanza maombi. Fungua na mimi kitabu cha Marko sura ya 5 Marko sura ya 5 mstari wa 25, nitasoma mpaka mstari wa 34. Neno la Mungu linasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga-songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Bwana apewe sifa. Maandiko yanatupa habari ya mwanamke ambaye alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12. Sasa naomba unisikilize vizuri sana hapa. Hii haikuwa damu ya mzunguko wa kawaida kwa wanawake. Hii ilikuwa ni damu ambayo ilikuwa inatoka kwenye kizazi cha yule mwanamke kila siku kwa muda wa miaka 12 mfululizo. Na kwa lugha ya sasa, huyu mwanamke alikuwa anasumbuliwa na kansa ya kizazi. Alikuwa anasumbuliwa na kansa ya kizazi. Sasa haikuwa ugonjwa wa kawaida unaopona kwa kutumia dawa. Ilikuwa ni roho iliyotumwa kutoka kuzimu, iliyopewa kazi ya kuua uchumi wake na kumuua yeye mwenyewe pia. Sasa katika eneo la uchumi, maandiko yanasema wazi kwamba huyu mwanamke aliingia gharama, emsema gharama, aliingia gharama ya vitu vyote alivyo navyo akitafuta kupona bila mafanikio. Lakini cha ajabu ni kwamba pamoja na kutumia gharama kubwa kutafuta tiba, pamoja na kutumia gharama kubwa kutafuta uponyaji, bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Maana yake ni kwamba alitumia fedha zake zote kutibu kansa, lakini haikumsaidia. Aliuza mali zake, lakini haikumsaidia. Maana yake kama huyu mwanamke alikuwa ni tajiri, basi alitumia utajiri wake kutibu kansa ya kizazi kwa miaka 12 mfululizo bila mafanikio, mpaka ikafika wakati akafilisika kabisa. Alichokuwa anapambana nacho hakikuwa kitu cha kawaida. Ilikuwa ni roho ambayo imepewa kazi ya kuua uchumi wake na kumfilisi kabisa. Lakini pia maandiko yanatuambia ya kwamba huyu mwanamke aliteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi bila mafanikio yoyote. Maana yake kama ni hospitali za wakati ule alienda, lakini haikumsaidia. Kama ni dawa alitumia, lakini haikumsaidia. Kama ni kubadilisha madaktari alibadilisha, lakini haikumsaidia. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Kitu kilichokuwa kinamtesa si ugonjwa wa kawaida. Ni roho iliyotoka kuzimu, iliyopewa kazi ya kuua uchumi wake na mwili wake. Sasa unaweza kuliona jambo hili hata katika nyakati tulizo nazo. Mtu anapogundulika ana kansa, iwe ni kansa ya kizazi kama huyu mwanamke tunayemsoma kwenye Biblia, iwe ni kansa ya ziwa, iwe ni kansa ya tumbo, iwe ni kansa ya ubongo, kansa yoyote ile, Mtu anapogundulika ana kansa, uchumi wake unaanza kupigwa. Na inakuwa hivyo kwa sababu gharama ya matibabu ni kubwa sana kiasi ambacho wengi hawawezi kuimudu. Wengine wanaweza wakauza mali zao ili waweze kupata matibabu. Inafika wakati ndugu, jamaa pamoja na marafiki wanaungana ili kuchangishana fedha za kufanikisha matibabu ya mgonjwa. Lakini pamoja na yote hayo kufanyika, bado mwisho wake si mzuri, na huo ndio uhalisia. Na haikuanza leo, hata Biblia ilishasema. Huyu mwanamke alitumia vyote alivyokuwa navyo isimfae chochote kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo watu wanaendelea kupoteza maisha yao wakiwa tayari wametumia gharama kubwa, wakiwa tayari wamekopa, wakiwa tayari wameuza kila kitu, wakiwa tayari wamefilisika ili kutafuta uzima, na bado isifae chochote. Sasa mimi nataka nikwambie, na uwe na amani. Uzima wako unapatikana kwa Yesu. Uzima wako unapatikana kwa Yesu. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Ni lazima tufike wakati tukubali ya kwamba katika maisha haya tunayoishi hapa duniani kuna mambo yamewashinda wanadamu. Kuna mambo madaktari hawana majibu. Kuna mambo yanawashinda wanadamu pamoja na maarifa yao. Tangu kwenye Biblia, ugonjwa wa kansa ni ugonjwa uliowashinda madaktari, lakini Yesu aliweza. Yesu aliweza. Na hata katika nyakati za sasa, madaktari hawana dawa ya kutibu kansa, lakini Yesu ni dawa. Alimponya mwanamke mwenye kansa aliyeteseka kwa miaka 12 mfululizo. Na maandiko yanatuambia Yesu habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na kwa sababu Yesu habadiliki, unisikilize. Kwa sababu Yesu habadiliki, anaweza kukuponya na wewe. Lakini kwanza ni lazima ufahamu aina ya vita unayopambana nayo. Narudia. Kansa si ugonjwa kama magonjwa mengine. Kansa ni roho. Haiondoki kwa chemotherapy. Inaondoka kwa maombi, kwa sababu ni vita halisi kabisa ya kiroho iliyotoka kuzimu, iliyopewa maelekezo ya kuharibu uchumi na kuua wanadamu. Sasa hii roho ya kansa ni aina ya roho ambayo inaingia kwenye mwili wa mtu kwa njia mbili kubwa. Njia ya kwanza, roho ya kansa inaingia kwenye mwili wa mtu kupitia urithi wa kifamilia. Roho ya kansa inaingia kwenye mwili wa mtu kupitia urithi wa kifamilia. Sema urithi wa kifamilia. Sema tena, urithi wa kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema urithi wa kifamilia, maana yake ni kwamba kansa ni ugonjwa wa kurithi. Kama kuna mtu kwenye familia, kama kuna mtu kwenye ukoo aliwahi kuwa na kansa na akafa, ile roho inahamia kwa wanaofuata kwenye huo ukoo. Ile roho inahamia kwa wanaofuata kwenye hiyo familia. Kama baba alikuwa na kansa na akafa, ile roho ilishamaliza kazi yake. Kwa hiyo haizikwi kaburini pamoja na mwili wa marehemu. Lakini kitu kinachotokea ni kwamba inaanza kufuatilia watoto, inaanza kufuatilia wajukuu, inaanza kufuatilia watu waliobaki kwenye ile familia au watu waliobaki kwenye ule ukoo. Ni aina ya roho ambayo haijitambulishi mapema inapokuwa imeingia kwenye mwili wa mtu. Inaweza ikaingia kwenye mwili muda huu, lakini ikaja kujidhihirisha baada ya miaka mingi sana kupita, lakini ilishakuwepo tayari. Sasa hiyo ni njia ya kwanza, ni njia ya kurithi.
Njia ya pili, roho ya kansa inaingia kwenye mwili wa mtu kwa sababu za kishirikina. Roho ya kansa. Unisikilize vizuri kwa sababu tunajiandaa kuingia katika maombi na haya ni maombi ya vita. Kwa hiyo ni muhimu unifuatilie vizuri sana. Roho ya kansa inaingia kwenye mwili wa mtu kwa sababu za kishirikina. Si kila unayesikia ana kansa leo ni kwa sababu anatoka kwenye familia yenye historia ya kansa. Kuna watu leo wanaumwa kansa, lakini ni kansa ya kupewa kichawi. Kuna watu wanaumwa kansa leo, lakini ni kansa ya kulogwa. Kuna watu ambao hawana historia ya kansa kwenye familia zao. Kuna watu ambao hawana historia ya kansa katika ukoo wao. Ni wafanyaji wazuri wa mazoezi, wanakula vizuri, mfumo wao wa maisha si hatarishi kwa magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini bado mwisho wa siku unasikia amepatwa na kansa. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Niko hapa kukusaidia ili upone. Ninajua ujumbe huu unaweza kuwa na ugumu kwa baadhi ya watu, lakini nataka nikwambie ukweli ili nikusaidie. Neno la Mungu linasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Sayansi haina majibu ya kansa. Narudia, narudia. Sayansi haina majibu ya kansa. Na inakuwa hivyo ili litimie lile neno linalosema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Yesu anaweza yote, na Yesu anayo majibu ya kansa. Ninachotaka nikwambie ni kwamba kuna watu wametupiwa pepo la kansa kwa kulogwa, na kwa bahati mbaya sana watu wengi sana, wengi sana katika dunia hii walishakufa, lakini kimsingi kilichowaua ni kansa ya kutupiwa kichawi kama adhabu ya kiroho iliyotoka kwa maadui zao. Wengine mnanisikiliza sasa hivi, mnaumwa kansa ya kutupiwa kichawi kama adhabu ya kiroho. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Adhabu ya kiroho, adhabu ya kiroho haiondolewi kwa kemo. Adhabu ya kiroho inaondolewa na Yesu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Sasa kama unanisikiliza muda huu, ni wewe mwenyewe umeenda hospitali na ukagundulika kuwa una kansa, au ni ndugu yako ameenda hospitali akagundulika ana kansa, nataka nikushauri mambo mawili. Nataka nikushauri mambo mawili. Jambo la kwanza, amua kuishi. Amua kuishi. Nasema hivi kwa sababu watu wengi wanapogundua wana kansa, jambo la kwanza wanakata tamaa, alafu wanapoteza tumaini la kuiona kesho, wanapoteza tumaini la kuishi, alafu wanaamua kufunga agano na mauti. Unasema kufunga agano na mauti maana yake nini mwalimu? Kufunga agano na mauti maana yake ni kukubali ndani ya moyo wako kwamba kansa itakuua kama ilivyomuua baba. Kufunga agano na mauti ni kukubali ndani ya moyo wako kwamba kansa itakuua kama ilivyomuua mjomba. Kufunga agano na mauti maana yake ni kukubali kwamba kansa itakuua kama ilivyomuua babu, kama ilivyomuua mama. Kufunga agano na mauti ni kukubali ya kwamba kansa itakuua na wewe kama ilivyowaua watu wengine. Kufunga agano na mauti maana yake ni kusarenda kwamba maisha yako ndiyo yamefika mwisho tangu siku ulipogundulika kuwa una kansa. Sasa mimi niko hapa kukusaidia. Nataka nikupe habari njema ya uzima. Nataka nikupe habari njema ya matumaini. Neno la Mungu, maandiko yanasema limehakikishwa, likathibitishwa, likapimwa na likaonekana kwamba hakuna mahali popote lilipopungua. Maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 26, Mungu anatuuliza swali. Anasema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Katika maisha haya tunayoishi hapa duniani, kati ya maneno ambayo wanadamu wameshindwa ni kansa. Kati ya maneno ambayo madaktari wameshindwa ni kansa. Kati ya maneno ambayo sayansi imeshindwa ni kansa. Lakini Mungu anaiweza kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu anaiweza kwa sababu yeye ni Mwokozi. Kwa hiyo ninakushauri usikate tamaa. Ninakushauri mpendwa katika Kristo Yesu, usikubali, usikubali, usikubali kufunga agano na mauti. Usikubali roho ya kansa ikuue. Ndani ya moyo wako jiwekee msimamo kwamba sitakufa na kansa, bali nitaishi. Bwana asifiwe. Sema maneno haya. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninatamka ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Sitakufa bali nitaishi, na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Ni jambo la muhimu sana hili na litakusaidia. Kuna watu ambao wakijua wana kansa tayari wanaanza kujiandaa kufa, tayari wanaanza kugawa mali zao, wanaanza kukabidhi watoto. Sasa huwezi kushinda vita ya kansa kama tayari umeshakata tamaa. Ninakutia moyo katika Kristo Yesu. Hebu simama tena. Kwa Mungu yote yanawezekana. Unachotakiwa kujua ni kwamba hii ni vita. Ndani yake kuna mashindano. Ndani yake kuna mapambano. Shetani anataka akuulie uchumi wako. Shetani anataka akuue na wewe mwenyewe, auwe mwili wako. Na wewe unaposimama upande wa Yesu, maana yake unataka kuishi, maana yake unataka kushinda. Kwa hiyo kuna mvutano hapa katikati, kuna mashindano hapa katikati. Na hii roho ya kansa haiondoki bila kupigana vita. Maana yake ni lazima hata katika maombi yako, mtazamo wako wa ndani uwe ni mtazamo wa kushindana ili kushinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Nimekwambia amua kuishi. Usiamue kufa. Usiamue kufa. Amua kuishi. Jambo la pili nalokushauri, usiweke imani yako kwa wanadamu. Usiweke imani yako kwa wanadamu kwa sababu hawana jibu la kansa. Badala yake weka imani yako kwa Yesu kwa sababu yeye ni jibu la kansa. Usiweke imani yako kwa wanadamu kwa sababu hawana jibu la kansa. Badala yake weka imani yako kwa Yesu kwa sababu yeye ni jibu la kansa. Bwana asifiwe. Yesu alimponya mwanamke mwenye kansa, atakuponya na wewe pia. Kwa hiyo weka imani yako kwa Yesu. Ondoa mawazo yako kwenye yale uliozoea kuyasikia, kwa sababu imani yoyote, kufuatana na maandiko, imani inakuja kwa kusikia. Inategemea wewe umesikia nini. Inategemea wewe umeambiwa nini kuhusu kansa. Inategemea wewe umeaminishwa lipi kuhusu kansa. Niko hapa kukuaminisha imani ya Kristo Yesu. Niko hapa kukutia moyo mpendwa katika Kristo Yesu, kusimama katika imani ya Kristo Yesu. Muamini yeye. Usiamini habari za watu wengine. Usiamini matukio ya watu wengine. Usiamini kilichotokea kwa watu wengine. Maana neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani yake, sio kwa imani ya jirani yake, sio kwa imani ya baba yake, sio kwa imani ya mjomba wake, sio kwa imani ya mama yake, sio kwa imani ya mume wake, sio kwa imani ya mke wake, wala si kwa imani ya baba yake. Mwenye haki ataishi kwa imani yake. Anza kuijenga imani yako upya. Kama ulikuwa ukiamini ya kwamba Hakuna njia ya kutoka kwenye kansa. Mimi ninakwambia ya kwamba Yesu anaweza yote, na Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Huo uzima unaotafuta utaupata kwa Yesu. Huo uzima unaotafuta wa afya yako utaupata kwa Yesu. Kama vile ambavyo Yesu alimpa uzima huyu mama aliyesumbuka na kansa kwa miaka 12 mfululizo, Yesu atakupa uzima na wewe. Kwa hiyo ondoa imani yako kwa wanadamu. Ondoa imani yako kwa watu wengine. Weka imani yako kwa Yesu, maana yeye ni Mwokozi na ni kazi yake kuokoa, na atakuokoa na wewe pia. Nasema atakuokoa na wewe kwa jina la Yesu. Nasema Yesu atakuokoa na wewe kwa jina la Yesu. Nasema Yesu atakuokoa na wewe, atakutoa kwenye huo uteka, atakuondolea huo msiba wako. Maana maandiko yanasema Yesu alimwambia yule mwanamke, akamwambia, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Maana yake kansa ni msiba. Kansa ni msiba. Kwa nini ni msiba? Kwa sababu ndani yake unawinda kuua uchumi na unawinda kukuua na wewe. Kwa hiyo ni msiba kabla hata msiba haujatokea. Kansa ni msiba kabla msiba haujatokea. Lakini Yesu akamwambia huyu mwanamke, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Mpendwa katika Kristo Yesu, ondoa imani yako mahali popote ulipoiweka, irudishe imani yako kwa Yesu. Yesu anaenda kukufanya uwe mzima. Yesu anaenda kukuondolea msiba wako. Yesu anaenda kukuponya. Yesu anaenda kukuweka huru. Yesu anaenda kukufungua. Na Yesu anaenda kukufanya uwe mzima tena. Na Yesu anaenda kubadilisha historia ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tuanze kuomba leo. Nataka tuanze kuomba leo ili Mungu aingilie kati na kukuponya. Na siku ya leo tutaanza kuomba toba na rehema kwa Mungu. Unapofanya maombi ya aina hii, ni muhimu sana kuanza na toba na rehema. Inakuwa hivyo kwa sababu toba na rehema inamuondolea shetani uhalali wa kisheria wa kuendelea kukaa na kukutesa. Unapoona kansa inapita kwenye familia, unapoona kansa inapita kwenye ukoo, kwa namna ambavyo babu alikuwa nayo, bibi alikuwa nayo, baba alikuwa nayo, shangazi alikuwa nayo, na sasa imekupata na wewe pia, ujue kuna uhalali ambao shetani anausimamia, unaompa kibali cha kuendelea kuachilia hii roho bila kuzuiliwa. Sasa unapoanza kufanya maombi ya toba na rehema, shetani anapoteza ule uhalali wake, kwa sababu inawezekana kabisa hii roho ya kansa iliingia katika familia yako, iliingia katika ukoo wako, au iliingia ndani yako wewe binafsi kama sehemu ya adhabu ya kiroho kwako. Kwa hiyo basi, omba Mungu akumbuke rehema. Omba Mungu akumbuke rehema. Lakini pia tunaomba toba na rehema kwa sababu dhambi inamfanya Mungu asisikie maombi yako, hata kama una shida, hata kama unateseka, hata kama unaumia. Mungu hawezi kusikia maombi yako kama dhambi ipo. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 31, maandiko yanatuambia, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo dhambi inaweza kuzuia Mungu asisikie maombi yako. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanaendelea kutuambia, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo kuna wakati kama wanafamilia, kuna wakati kama wanaukoo, mnaweza kuona kama Mungu ameuficha uso wake, hataki kusikia. Mnaweza kuona kama Mungu ameziba masikio yake asisikie maombi yenu. Mnaweza kuona kama Mungu ameuficha mkono wake ili asiwaokoe kutoka kwenye roho ya kansa inayopita na kutesa vizazi baada ya vizazi. Lakini unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Jibu ni toba. Jibu ni kutubu. Hata kama wewe kufanya ubaya wowote, hata kama unajua wewe kufanya kosa lolote, tubu basi kwa ajili ya waliokutangulia, kwa sababu wao ndio waliotengeneza misingi ambayo wewe unaisimamia leo. Na tutakapofanya toba na rehema kwa uaminifu, Mungu ameahidi kusikia maombi yetu na kuachilia uponyaji. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, maandiko yanatuambia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Picha ninayotaka uipate hapa ni kwamba kusamehewa dhambi kunafungua mlango wa uponyaji. Kwa hiyo tunapoanza siku hii ya leo kufanya vita ya kansa, ungana nami katika maombi haya mpendwa. Ungana nami katika maombi haya mwanangu. Tumsihi Mungu kwa pamoja atusamehe na aturehemu, ili katikati ya ghadhabu Mungu akumbuke rehema. Mungu atusaidie. Mungu atuponye. Hakuna jambo linalotokea bila kuwa na sababu. Kila jambo katika ulimwengu wa roho na kila jambo katika ulimwengu wa mwili lina sababu yake. Hata kansa ina sababu yake kiroho, lakini kwa njia ya maombi ya toba na rehema, Mungu anaenda kufanya njia, hata kama kansa imeua watu wengi kwenye familia yako, hata kama kansa imeua watu wengi katika ukoo wako, Mungu anaenda kufanya njia na kuachilia uponyaji. Ninachokushauri, amini tu, amini tu, amini tu kwamba Yesu anaweza kukutoa katika hicho kifungo cha roho ya kansa. Kwa hiyo ninakushauri, kama unanisikiliza na wewe ni mgonjwa wa kansa na unayo nguvu ya kuzungumza, omba pamoja nami, omba pamoja nami. Lakini kama una mgonjwa wa kansa ambaye hali yake kwa sasa sio nzuri kiasi ambacho hawezi kuzungumza kabisa, ninakushauri na kukutia moyo katika Kristo Yesu, wala usikate tamaa ndani yako, wala usikate tamaa ndani yako. Moyo wako usiiname, moyo wako usizimie, kwa sababu yuko Yesu. Ninachokuomba na kukutia moyo katika Kristo Yesu, simama kwa niaba yake, omba kwa niaba yake, na kuna kitu Yesu anaenda kufanya. Lakini kama wewe ni mgonjwa wa kansa na unanisikiliza muda huu, usiangalie hali yako, wala usiwaze kuhusu stage ulionayo ya hiyo kansa. Usiwaze hayo, mwaze Yesu. Usitafakari hayo mengine, mtafakari Yesu. Usitafakari historia za watu wengine, walianzaje, walifikia wapi na waliishia wapi. Usitafakari hayo, mtafakari Yesu. Muangalie Yesu. Inawezekana tunapozungumza muda huu, ile kemo imekuharibu haribu huku ndani, imeharibu haribu organi zako zote, na ukaambiwa rudi tu nyumbani. Kwa hiyo ukarudi nyumbani, unasubiri tu siku ya kufa, unasubiri siku ya kuondoka hapa duniani. Mwili wako una maumivu makali. Maumivu unayoyapitia ni maumivu ambayo huwezi hata kuyastahimili. Lakini ninaomba unisikilize, ninaomba unisikilize, naomba unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Mungu anayo sababu kwa nini bado pumzi ya uhai iko ndani yako. Pumzi ya uhai iliyopo ndani yako ni mtaji wa uzima wako. Pumzi ya uhai iliyopo ndani yako ni mtaji wa uponyaji wako. Ninakuomba na kukusihi katika Kristo Yesu, amua kuishi katika mtazamo wako, katika fikra zako. Emu jiwekee msimamo kwamba Mungu, nataka kuishi, nataka kuishi na ninaamua kuishi, naomba unisaidie. Fika hapo mpendwa, fika hapo. Emu weka huo msimamo, weka hayo maamuzi, weka hayo maamuzi kutoka ndani, weka hayo maamuzi kutoka ndani kwamba ninaamua kuishi, ninaamua kuishi, ninaamua kuishi. Weka huo msimamo kutoka ndani, halafu Mungu Atayafanya yale usiyoweza kuyafanya. Mandiri ya shaka rabakori mandira. Maandiko anasema yule mwanamke aliyekuwa na kansa kwa miaka 12 aliteswa kwa mikono ya madaktari wengi bila mafanikio. Maana yake kila daktari alikuwa anajaribu kutumia uzoefu wake, utaalamu wake ili kumsaidia, lakini haikumsaidia chochote. Zaidi sana alitoka na maumivu, zaidi sana alitoka hali yake ni mbaya kuliko mwanzo. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu. Inawezekana madaktari walimkatia tamaa yule mama, wakajua huyu ni wakufa, haponi tena. Lakini pamoja na yote, bado yule mama hakupoteza imani yake. Na ndiyo maana maandiko yanasema yule mama aliposikia habari za Yesu alichukua hatua. Na wewe unayenisikiliza muda huu, inawezekana umekata tamaa. Inawezekana umeshuhudia kwa macho yako mateso ambayo ndugu zako wanapitia wakiwa na kansa. Inawezekana umeshuhudia vifo vyao. Inawezekana umeshuhudia namna walivyokufa. Inawezekana umeshuhudia machozi yao na maumivu yao. Inawezekana umeshuhudia hali zao jinsi zilivyoenda. Na wewe unajiona unapita huko huko. Unisikilize. Inawezekana umekata tamaa kabisa na unasubiri kufa. Sikia habari za huyu Yesu anayeponya. Sikia habari za Yesu aliyemfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4, ameoza na ananuka, lakini Yesu alienda akamfufua, akamponya. Sikia habari za Yesu ninayekuambia siku hii ya leo. Yesu ambaye alipofika katika lile lango la Naini, akamwona yule mwanamke mjane anaenda kuzika mtoto wake wa pekee. Yesu alipomwangalia yule mwanamke aliingiwa na huruma ndani yake. Aliingiwa na huruma, maana yeye ni baba wa rehema. Rehema zake zikamwagika juu ya yule mama. Akalishika jeneza, akavuta ile sanda, akasema, kijana, ninakuamuru amka. Yule kijana uzima ukaingia ndani yake, afu akamkabidhi kwa mama yake. Huyu ni Yesu ninayekwambia habari zake. Huyu ni Yesu aliyemponya mwanamke aliyekuwa na kansa kwa muda wa miaka 12. Ameuza vyote, ametumia fedha zote, kaenda hospitali zote, hali yake ilizidi kuwa mbaya, hakuna chochote kilichomsaidia, lakini kwa mguso mmoja tu wa Yesu aliweza kupokea uzima wake. Historia ya maisha yake ilibadilika kabisa, ili lithibitishwe lile neno lililoandikwa ya kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Inawezekana hali yako kwa sasa unaiona ni hali ya kukatisha tamaa. Inawezekana usiku hulali, inawezekana mchana huna amani, inawezekana kila dakika inayopita kwako ni moto mkali unawaka ndani yako, kwako ni mateso na maumivu makali. Inawezekana maisha yako yamejaa maombolezo kwa sababu ya maumivu makali unayoyapitia, kwa sababu kansa inauma katika asili yake. Ninataka nikutie moyo katika Kristo Yesu. Hemu msikilize huyu Yesu ninayekupa habari zake siku hii ya leo, kwa sababu nina uhakika kabisa kama unausikiliza ujumbe huu, hausikilizi ujumbe huu kwa bahati mbaya. Kama umefungua maombi haya, haujayafungua haya maombi kwa bahati mbaya. Lazima Mungu ana makusudi na maisha yako. Lazima Mungu ana makusudi na uhai wako. Lazima Mungu ana makusudi na uzima wako. Lazima Mungu ana makusudi na kesho yako. Ndiyo maana akaruhusu ulisikie hili neno, na ndio maana maandiko anasema huyu mwanamke aliyeteseka kwa kansa kwa muda wa miaka 12 aliposikia habari za Yesu. Na wewe siku hii ya leo, bila kujali hali ulionayo, bila kujali maumivu unayoyapitia, bila kujali hali ya mwili katika organ zako ndani, bila kujali hali ikoje ndani ya mwili wako, lakini Mungu amekupa nafasi hii angalau ya kusikia hili neno. Mungu ana makusudi na wewe. Mungu anakutafuta akuponye. Ninaomba usikubali shetani akunyoshe vidole. Ninaomba usikubali shetani akukatishe tamaa. Maana inawezekana kuhangaika, umehangaika sana lakini hukupata msaada. Si ni afadhali umwangalie huyu Yesu anayeponya? Inawezekana umehangaika kila mahali. Inawezekana umekopa. Inawezekana watu wamekuchangia ili angalau upate matibabu, lakini bado hali yako inazidi kuwa mbaya, na wewe unalifahamu hilo, unalifahamu. Si ni afadhali umwangalie Yesu tu sasa? Si ni afadhali uweke imani yako kwa Yesu? Weka imani yako kwa Yesu.
Maana Mungu hawezi kumwaibisha anayemwamini. Maandiko yanasema, nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Katika jina la Yesu Kristo, rudisha imani yako kwa Yesu. Rudisha imani yako kwa Yesu. Neno hili haliji kwako kwa bahati mbaya. Neno hili haliji kwako kwa bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anataka kukifanya kwako. Kuna kitu Yesu anataka kukifanya ndani yako. Kwa hiyo amua kuishi. Usijipange kufa. Usijipange kuondoka duniani. Usianze kugawa watoto. Usianze kugawa mali zako. Tulia hapo hapo ulipo. Weka imani yako kwa Yesu. Mwambie Yesu, mwili wangu umeharibika. Viungo vyangu vya ndani vimeharibika. Kimo imenichoma, imenimaliza kabisa huku ndani. Lakini ninakuamini wewe. Ninakuamini wewe, maana wewe ndiwe mfinyanzi wangu. Baba, katika jina la Yesu, niko tayari kuishi. Weka huo msimamo. Mtazame Yesu, mtazame Yesu mwanangu. Mtazame Yesu mwanangu katika jina la Yesu Kristo. Mtazame Yesu, mtazame Yesu, mtazame Yesu anayeweza kukuponya. Mtazame Yesu anayeweza kukutoa mahali ulipokwama. Katika jina la Yesu Kristo, amua kuishi. Amua kuishi. Kataa kufa, amua kuishi. Mwambie Yesu unaweza yote. Mwambie Yesu ulimponya mwanamke aliyeteseka kwa ugonjwa huu kwa miaka 12. Mwambie Yesu ulimfufua Lazaro. Yesu ulimfufua mtoto wa mwanamke mjane. Haushindwi kuniondolea hii kansa. Haushindwi kunipa uzima wangu. Haushindwi kunifinyanga upya. Haushindwi Yesu, haushindwi. Haushindwi Yesu, haushindwi. Weka imani yako kwa Yesu. Weka imani yako kwa Yesu. Mwambie Yesu, wewe huna upendeleo. Kama ulivyofanya kwa wengine, ninaomba ufanye na kwangu pia. Ninaomba uniponye na mimi pia, katika jina la Yesu. Na kama una mgonjwa ambaye hawezi kuongea, wewe unayenisikiliza wakati huu, weka imani yako kwa Yesu. Usiangalie hali ya mgonjwa wako. Usiangalie yukoje yukoje. Usiangalie nywele zimeishwa kichwani. Usiangalie hiyo. Usiangalie mwili wake umeharibika. Usiangalie hiyo. Muangalie Yesu. Usiangalie ripoti ya daktari inayoonyesha kwamba ini limekufa, figo zimekufa, mapafu yamekufa. Usiangalie hayo, maana Mungu ni Mungu anayeweza yote. Yesu anaweza yote. Muangalie yeye. Muangalie yeye anayeweza kutufinyanga upya. Wewe muangalie Yesu. Tumaini lako uliweke kwake, wala usiangalie kushoto wala kulia. Kaza macho yako, elekeza macho yako kwa Yesu. Na kama umetoka kwenye familia ambayo kuna historia ya kansa, inawezekana baba yako alikufa kwa kansa, mama yako alikufa kwa kansa, mume wako alikufa kwa kansa, mke wako alikufa kwa kansa. Unisikilize mpendwa, ungana nami katika maombi haya. Ungana nami katika maombi haya. Kansa ni roho inayopita na kufuatilia familia. Mmoja akifa kwa kansa sio mwisho. Ile roho haizikwi kaburini, nimekwambia katika mafundisho. Haizikwi kaburini pamoja na mwili wa marehemu. Mwili unazikwa kwenye mavumbi, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Lakini ile roho ya kansa inabaki duniani kuendelea kufuatilia damu ya wanafamilia. Inabaki duniani kuendelea kufuatilia waliobaki katika familia. Na ndio maana ni ugonjwa wa kurithi. Na ndio maana ukiupata, hata ukienda hospitali madaktari watakuuliza kuna mtu katika familia, katika ukoo aliwahi kuwa na ugonjwa huu? Utasema ndio, kwa sababu ni roho inayofuatilia familia. Ni roho, ni roho. Kwa hiyo omba pamoja nami mpendwa, omba pamoja nami ili Mungu akuepushe na hayo, ili Mungu aepushe kizazi chako na hii roho. Omba pamoja nami, tuchore mstari mwekundu kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tufanye maombi ya mapatano kwa pamoja. Tuchore mstari mwekundu hapa kwamba hii roho ya kansa iliyotumwa kutoka kuzimu, iliyopewa maelekezo ya kuharibu uchumi wa watu, iliyopewa maelekezo ya kuharibu maisha ya watu, iliyopewa maelekezo ya kuua watu, isipate uhalali wa kukufuatilia na wewe, isipate uhalali wa kufuatilia watoto wako, isipate uhalali wa kufuatilia vizazi vyako. Ungana nami katika maombi haya.
Ungana nami katika maombi haya, tumlilie Mungu kwa pamoja. Tumlilie Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoanza kuomba maombi haya, nataka tusimame kwa toba na rehema. Tutaomba toba binafsi, alafu tutaomba toba ya kifamilia, kwa sababu kansa ni roho inayofuatilia familia. Unisikilize mpendwa, unisikilize mpendwa unayonisikiliza mahali popote pale ulipo. Unapoona ndugu yako yoyote, yoyote, yoyote amekufa kwa kansa, usiseme wewe uko salama. Hii ni roho inayofuatilia. Hii ni roho inayowinda. Usikubali, usikubali hii roho ikufuate na wewe. Kwa hiyo tutakapoingia katika maombi, tutaomba toba binafsi. Mungu atusamee, Mungu aturehemu, lakini pia tutaomba toba kwa ajili ya familia tunazotoka. Toba na rehema inaondoa uhalali wa shetani kuendelea kuachilia hii roho ya kansa ambayo inapita na kuangamiza watu katika familia na watu katika ukoo. Na tunapojiandaa kufanya maombi haya, nataka uungane nami kuimba wimbo tenzi namba 157, Kijito cha Utakaso. Tunapoimba wimbo huu, hemu itafakari damu ya Yesu, maana neno la Mungu linasema damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri kuliko maneno ya Habili. Kwa hiyo tutakapoingia kufanya maombi ya toba na rehema, tutaiomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu, inene rehema kwa ajili ya familia zetu, inene rehema ili haya yasitupate, na kama yametupata tayari, basi Mungu atuokoe, Yesu atuokoe. Kama ndiri ya shatarabakori mandira, katika jina la Yesu. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana na uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu ina nguvu, imeharibu uovu uliodhulumu. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Haleluya. Naondoka kutembea nuru ni mwa mbingu, na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. O kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Ni neema ya ajabu Kupakwa na damu. Na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba, o kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa iyo nimepata utakaso. O kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa umo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. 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 Sema Mungu uliye hai, sema Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, Baba wa rehema, Baba wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako siku hii ya leo. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya roho yangu, kwa jambo lolote unalolitazama ndani yangu ambalo halipo sawasawa na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mungu unisamehe, Mungu unirehemu kwa makosa yangu yote, kwa dhambi zangu zote, kwa maovu yangu yote niliyoyatenda katika maisha yangu. Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba unisamehe, Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema, ninashuka na kunyenyekea, ninaomba rehema kwako, ninaomba toba kwako, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe kwa makosa yangu yote niliyokutendea, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Baba wa rehema, mahali popote nilipotumia kinywa changu vibaya, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe. Mahali popote nilipoenda kinyume na mapenzi yako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, ninaomba unihurumie, ninaomba unihurumie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu ninatambua, e Bwana, ya kwamba nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, lakini Mungu wewe ni mwingi wa rehema, lakini Mungu wewe ni mwingi wa rehema. Ninaomba unisamehe sawa sawa na wingi wa rehema zako, sawa sawa na wingi wa rehema zako, sawa sawa na wingi wa neema yako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuomba Baba wa rehema, ninaomba unitazame kwa jicho lako la rehema, ukanikubali, ukanirehemu, ukanisamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Ninakuomba Baba wa rehema, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ikanitakase sasa, ikanitakase sasa, katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, nena rehema, nena rehema kwa ajili ya nafsi yangu, nena rehema kwa ajili ya roho yangu, nena rehema kwa ajili ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninasimama kama kuhani, ninasimama kama kuhani nikiwa nimebeba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya msamaha wa dhambi, kwa ajili ya ukombozi na kwa ajili ya uponyaji. Ninasimama kama kuhani, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu. Mungu ninaomba utusamehe. Mungu ninaomba utuhurumie. Yesu ninaomba utusamehe. Yesu ninaomba utuhurumie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jambo lolote baya ambalo familia yangu ilihusika kulitenda na likafungua mlango wa shetani kuachilia roho ya kansa kutufuatilia na kututesa, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Mungu ninaomba utusamehe. Mungu ninaomba uturehemu. Mungu ninaomba usamehe familia yangu. Mungu ninaomba usamehe ukoo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwenye malango yaliyotumika kupitisha roho ya kansa inayotutesa katika familia, inayotutesa katika ukoo. Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema. Nanyunyiza damu ya Yesu ya rehema kwenye malango yaliyotumika kupitisha roho ya kansa kwenye familia. Nanyunyiza damu ya Yesu ya rehema kwenye malango yaliyotumika kupitisha roho ya kansa katika ukoo. Baba wa rehema, ninaomba damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu, inene rehema kwa ajili ya familia yetu, inene rehema kwa ajili ya ukoo wetu, inene rehema kwa ajili ya damu zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu tusamehe, Mungu tuhurumie, Yesu tusamehe, Yesu tuhurumie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inene rehema kwa ajili yetu, inene rehema kwa ajili ya familia yetu, katika jina la Yesu. Mahali popote tulipostahili kupatwa na roho ya kansa, ninasimama na damu ya Yesu ya rehema, ninasimama na damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu, inene rehema kwa ajili ya familia yetu, inene rehema kwa ajili ya ukoo wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa watu wote walionitangulia katika familia yangu na mambo yote walioyafanya katika familia yangu yaliyofungua mlango wa roho ya kansa kuingia na kuanza kufuatilia familia. Baba wa rehema, ninasimama kama kuhani kwa wote walionitangulia, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, damu ya rehema, damu ya rehema. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatubu mbele yako e Bwana, ninatubu kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba utuhurumie, ninaomba utusamehe. Samehe ukoo wangu Baba wa rehema, samehe ukoo wangu Baba wa rehema, mahali popote walipofanya matendo yaliyofungua mlango wa roho ya kansa kuingia na kuanza kufuatilia ukoo. Baba wa rehema, ninatubu siku ya leo, ninanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Mungu ninaomba utusaidie, Mungu ninaomba utusaidie, Mungu ninaomba utuhurumie, Yesu ninaomba utuhurumie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, samehe ukoo wetu e Bwana, samehe familia yetu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama na damu ya Yesu kwenye misingi ya familia iliyotumika kupitisha kansa inayotutesa mpaka leo, inayofuatilia damu zetu. Ninaomba rehema kwenye misingi ya familia yetu, ninaomba rehema, ninaomba toba. Baba utusamehe, Baba uturehemu, samehe matendo yote mabaya yaliyotengeneza msingi wa uovu unaotutesa mpaka leo. Samehe matendo yote mabaya yaliyotengeneza msingi wa uovu unaotutesa kwa magonjwa. Samehe matendo yote mabaya yaliyotendeka katika ukoo wetu, yaliyofungua mlango wa roho ya kansa kuingia na kututesa na kutuangamiza. Baba wa rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Utusamehe e Mungu, uturehemu e Bwana, utusamehe Mungu, uturehemu e Bwana, utusamehe Mungu, uturehemu e Bwana, utusamehe Mungu, uturehemu e Bwana. Samehe matendo yote maovu yaliyofanyika machoni pako na yakaondoa ulinzi wa familia na yakaondoa ulinzi wa ukoo, na shetani akapata nafasi ya kuachilia roho ya kansa kutoka kuzimu ili tuangamize, ili tutese. Baba wa rehema, ninaomba toba kwako, ninaomba toba kwako, ninaomba rehema kwako, ninaomba rehema zako, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama na damu ya Yesu, ninaomba rehema kwa madhabahu zote za giza zilizoanzishwa na walionitangulia. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa madhabahu zote za giza zilizoanzishwa katika ukoo wangu na zikampa shetani nafasi ya kuachilia kansa inayotutesa na kutufuatilia katika maisha yetu. Baba wa rehema, ninaomba usamehe, ninaomba urehemu, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu. Tusamehe watoto wako, tusamehe e Bwana, samehe familia yangu e Bwana, samehe ukoo wangu e Bwana, samehe ukoo wangu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika wingi wa ghadhabu zako ninakuomba Baba wa rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, ukatuangalie, ukatuangalie, ukatusamee Mungu uliye hai, ukatuponye Baba wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa wazee wa kimila katika familia yangu. Ninaomba toba na rehema kwa wazee wa ukoo katika ukoo wangu waliofanya matendo maovu mbele zako, walioabudu miungu mingine mbele zako, na shetani akapata nafasi, na shetani akapata uhalali wa kuachilia roho za tauni, wa kuachilia roho ya kansa kutufuatilia na kututesa. Baba wa rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninasimama e Bwana kama mtoto wako, nikiwa nimebeba damu ya Yesu, ninatengeneza mahali palipobomoka, mahali palipobomoka, palipokuwa karibu na kuanguka, panapoachilia roho ya mauti inayotuua wanafamilia, inayotuua wanaukoo kwa kansa. Baba utusamehe, Baba utusamehe, Baba utusamehe. Ninatengeneza boma letu, ninatengeneza boma la familia yetu, ninatengeneza boma la ukoo wetu linaloangamia na kuteketea kwa kansa. Ninalitengeneza leo, ninalitengeneza leo kwa damu ya Yesu ya rehema, kwa damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema. Nena rehema kwa ajili ya ukoo wangu, nena rehema kwa ajili ya familia yangu, nena rehema kwa ajili ya ndugu zangu wa damu, katika jina la Yesu Kristo. Nena rehema, nena rehema kwa ajili ya damu zetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wa rehema, ninatubu na kunyenyekea, ninaomba rehema zako, ninaomba toba kwako, ninaomba rehema zako, ninaomba toba kwako. Rehema yako e Mungu ipite na kufuatilia damu zetu. Rehema yako e Mungu ipite na kufuatilia damu ya familia yangu. Rehema yako e Mungu ipite na kufuatilia damu ya ukoo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ambapo mtu yeyote alifanya maovu mbele zako na damu ya familia ikanajisika na kuruhusu magonjwa ya kansa kupita na kututesa mpaka leo, Yesu ninatubu mbele zako. Baba, ninatubu mbele zako, ninaomba toba kwa damu ya familia, ninaomba toba kwa damu ya ukoo wangu, ninaomba toba kwa damu ya familia yangu, ninaomba toba kwa damu ya ukoo wangu. Yesu ninaomba utuhurumie, Yesu ninaomba utuhurumie, ninaomba utuhurumie Baba wa rehema, ninaomba utuhurumie Baba wa rehema, ninaomba ututoe katika mauti hii, ninaomba utuhurumie Yesu, utuhurumie Baba, utuhurumie Baba, utuhurumie Baba, utuhurumie Baba, utuhurumie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema mahali popote ambapo damu ya familia yangu iliunganishwa na madhabahu za giza na shetani akapata mlango wa kupitisha kansa inayotutesa na kutuangamiza mpaka leo. Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema. Ninaomba usamehe Baba wa rehema, samehe damu ya familia yangu, samehe damu ya ukoo wangu. Tusamehe Mungu uliye hai, tusamehe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema kwa ibada zote mbaya za nguvu za giza. Ninaomba rehema kwa ibada zote tulizozifanya kama wanafamilia, tulizozifanya kwa siri na zikafungua mlango wa roho ya kansa kuingia kihalali na kututesa na kutuangamiza. Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba uwasamehe walionitangulia, ninaomba uwasamehe walionitangulia, ninaomba uwasamehe walionitangulia, waliosimika misingi mibaya, waliojenga misingi mibaya ya uharibifu inayotutesa na kutuangamiza mpaka leo. Yesu ninaomba rehema, Yesu ninaomba toba, Yesu ninaomba rehema, Yesu ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema, ninanyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba uturehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, sawasawa na wingi wa rehema zako, sawasawa na wingi wa rehema zako. E Mungu, e Mungu, e Mungu, macho yako yapo kila mahali, nawe unashuhudia kila tendo linalofanyika kwa siri. Ninakuomba Baba wa rehema, usamehe dhambi zetu zote tulizozifanya kwa siri kama wanafamilia, tulizozifanya kwa siri kama wanaukoo.
na zikampa shetani mlango wa kutuangamiza kwa roho ya kansa. Mungu tusamee watoto wako. Mungu tusamee Baba wa rehema. Mungu tusamee Baba wa rehema. Ninaomba usamee maovu yote tuliyoyatenda kwa watu wengine. Ninaomba utusamee Baba wa rehema kwa maovu yote na makosa yote tuliowafanyia watu wengine na yakampa shetani nafasi ya kutuangamiza kwa roho ya kansa. Ninatubu mbele zako e Mungu, ninatubu mbele zako e Baba, ninatubu mbele zako Baba wa rehema. Ninaomba utusamee watoto wako, ninaomba uisamee familia yangu, ninaomba usamee ukoo wangu. Ninatubu na kunyenyekea mbele za kiti chako. Ninatubu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Baba, ninaomba utusamehe. Baba, ninaomba uturehemu sawasawa na wingi wa rehema zako, sawasawa na wingi wa rehema zako, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, wewe ni Mungu mwenye haki na haufurahii udhalimu. Ninaomba usamehe udhalimu wote uliofanywa na wazee katika familia yangu. Ninaomba usamehe uovu wao, ninaomba usamehe makosa yao yaliyompa shetani nafasi ya kuachilia magonjwa, ya kuachilia laana ya kifo, ya kuachilia laana ya magonjwa ya kansa, kutufuatilia vizazi na vizazi, kututesa vizazi na vizazi, na kutuangamiza vizazi na vizazi. Mungu, ninaomba uturehemu. Mungu, ninaomba uturehemu. Mungu, ninaomba rehema zako. Ninaomba rehema zako Baba wa rehema. Ninaomba rehema zako e Mungu. Rehema zako zitubebe, rehema zako zituponye Baba wa rehema. Ninatubia misingi ya laana ya ukoo, ninatubia misingi ya laana ya familia inayofuatilia damu ya ukoo wetu, inayofuatilia damu ya familia yetu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Laana ya kansa inayofuatilia damu zetu, ninaomba utuhurumie Mungu, ninaomba utuhurumie, ninaomba utuondolee laana hii, ninaomba utuondolee mauti hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu Baba wa rehema, nanyunyiza damu ya Yesu Baba wa rehema, damu ya Yesu ya rehema, damu ya Yesu ya rehema. Inene rehema kwa ajili yetu kama familia, inene rehema kwa ajili yetu kama ukoo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu kama ndugu wa damu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene rehema kwa ajili yetu na kutuondoa kwenye kifungo cha roho ya kansa, na kutuondoa kwenye kifungo cha roho ya kansa. Baba wa rehema, ninatubu mbele zako, ninaomba utusamehe. Yesu utuhurumie, Yesu utuhurumie, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tuhurumie Yesu, tutetee Yesu, tutetee Yesu, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe, Yesu tuokoe. Damu yako iliyomwagika pale msalabani na kututoa kwenye dhambi, ninaomba itutoe kwenye kifungo cha roho ya kansa inayopita kwenye familia na kutufuatilia vizazi na vizazi. Baba wa rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Uliahidi kwenye neno lako ya kwamba tukiomba wewe utasikia, ya kwamba tukiomba wewe utasikia, tukitubu wewe utasikia. Nami nasimama kama mwombezi kwa niaba ya ukoo wangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya ndugu zangu wa damu na kwa niaba yangu mwenyewe. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Yesu utuhurumie, Yesu utuokoe, Yesu mwana wa Daudi utuhurumie, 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 Yesu mwana wa Daudi utuokoe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatubu Baba wa rehema, ninatubu mbele za madhabahu yako, ninatubu e Bwana mbele ya kiti chako cha rehema, kwa kafara zote za kiukoo na kwa kafara zote za kifamilia zilizotolewa na zikampa shetani nafasi na kutuharibu maisha yetu kwa roho ya kansa. Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana. Ninaomba sikio lako lisiwe zito, ninaomba sikio lako lisiwe zito.
Ninaomba sikio lako lisiwe zito. Ninaomba maombi yangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Ninaomba maombi yangu yapate kibali mbele za macho yako. Ninaomba maombi yangu yapate kibali, e Mungu. Ukatusikie na kutuokoa. Ukatusikie na kutuokoa, Baba wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa makosa yote ambayo familia yangu iliyafanya kwa watu wengine, na tukapoteza ulinzi wako, e Mungu, na shetani akapata uhalali wa kuleta roho ya kansa kama adhabu ya kiroho ili kutuangamiza vizazi vyetu. Baba wa rehema, ninatubu siku ya leo, natubia makosa yote, natubia dhambi zote, natubia uovu wote. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba huruma zako, ninaomba huruma zako mahali popote ambapo shetani alituonea, mahali popote ambapo shetani alituonea, mahali popote ambapo shetani alituonea. Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema, ninaomba utuhurumie. Yesu tuhurumie, Yesu tuhurumie, ihurumie familia yangu, uhurumie ukoo wangu. Baba wa rehema, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako, tunaomba huruma zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utuhurumie Baba wa rehema, hurumia maisha yetu, hurumia nafsi zetu, hurumia afya zetu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu, ninaomba ukumbuke agano la damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, na ukatuangalie, ukatuhurumie, ukatutetee, ukatukumbuke Baba wa rehema, ukatuokoe Baba wa rehema, ukatuokoe Baba wa rehema, ukatuokoe Baba wa rehema, ukatuokoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuomba na kukusihi Baba wa rehema, ninaomba shetani asitushinde, ninaomba kansa isitushinde, ninaomba kansa isitushinde, lakini Mungu, rehema zako ziwe pamoja nasi, rehema zako ziwe pamoja nasi, ukatufungue, ukatuokoe, ukatuponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema pale ambapo tulifungua milango sisi wenyewe kwa kutokutambua, kwa kutokufahamu, na shetani akaichukua hiyo nafasi ya kuachilia roho ya kansa kututesa katika maisha yetu. Baba wa rehema, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, maana neno lako linasema ya kwamba yeye abomoaye boma nyoka atamuuma. Inawezekana tulibomoa boma kama wanafamilia, inawezekana tulibomoa boma kama wanaukoo, na shetani akapata nafasi ya kutuuma, na shetani akapata kuachilia sumu ya kansa inayotumaliza katika ukoo, inayotumaliza katika familia. Baba wa rehema, ninaomba rehema zako, ninaomba toba kwako, ninaomba rehema zako, ninaomba toba kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninaomba rehema, ninaomba toba. Utuhurumie Mungu, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuhurumie Bwana, utuokoe Bwana, utuokoe Bwana, utuokoe Baba wa rehema, utuokoe Baba wa rehema, utuokoe Baba wa rehema. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye viungo vyetu vyote vya mwili, kwenye viungo vyetu vyote vya mwili vinavyofuatiliwa na kansa, vinavyofuatiliwa na kansa. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye miili yetu. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye miili yetu, inene rehema kwenye miili yetu katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye maziwa. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye matumbo. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye figo. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye maini. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye mapafu. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye ubongo. Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwenye damu zetu.
Damu ya Yesu ya rehema inene rehema kwa ajili yetu. Mungu tukasamehewe, Mungu tukaachiliwe, Mungu tukaachiliwe, Mungu tukaachiliwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba na kukusihi Mungu uliye hai, ninakuomba na kukusihi Baba wa rehema, ninaomba utuhurumie, ninaomba utuhurumie, ninaomba utuhurumie, ninaomba utuhurumie katika jina la Yesu. Tuhurumie Bwana, tuokoe Bwana, tuhurumie Bwana, tuokoe Bwana, tuhurumie Bwana, tuokoe Bwana, tuhurumie Baba wa rehema, tuhurumie Baba wa rehema, tuokoe Baba wa rehema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema mahali popote tulipofunga agano na mauti, tulipofunga agano na mauti, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu. Ninaomba toba na rehema kwa walionitangulia, waliofunga agano na mauti kwa kujua, na hiyo mauti ikaanza kutufuatilia kupitia kansa. Mungu ninaomba utusamehe, Mungu ninaomba uturehemu, ninaomba usamehe e Bwana maamuzi yote yaliyofanyika katika ukoo wangu yaliyoashiria kufunga agano na mauti, na mauti ikapata mlango wa kupita na kansa na kutumaliza kama wanafamilia na kutumaliza kama wanaukoo. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema pale tulipoingia kwenye maagano ya mauti, tukakubaliana na mauti kwamba ituondoe kama familia na kansa, kwamba ituue na kansa, kwamba ituue na kansa. Baba wa rehema, ninasimama na damu ya Yesu, ninasimama na damu ya Yesu siku hii ya leo. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Mungu utusamehe, Mungu uturehemu, Mungu utusamehe, Mungu uturehemu. Yesu tukumbuke, Yesu tukumbuke, Yesu tukumbuke, Yesu tukumbuke, Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu tukumbuke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba rehema zako, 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 ninaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema mahali popote ambapo tunaangamia kwa kansa kwa sababu ya adhabu ya kiroho inayotembea katika maisha yetu. Mungu uliye hai, napeleka damu ya Yesu mahali popote tulipopewa adhabu ya kiroho inayotumaliza katika familia, inayofuatilia familia, hiyo adhabu ya kiroho ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema, inene rehema kwa ajili yetu, inene rehema kwa ajili yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ya rehema itengue adhabu zote za kiroho zinazofuatilia nafsi zetu, zinazofuatilia maisha yetu, zinazofuatilia nafsi zetu, zinazofuatilia miili yetu. Baba wa rehema, ninaomba rehema yako, ninaomba rehema yako, ninaomba toba kwako, ninakuomba uturehemu, ninakuomba utuhurumie hizi adhabu za kiroho zinazotutesa kwa kansa, zikatuachie Baba wa rehema, tukaachiliwe, tukaachiliwe kwa damu ya Yesu, tukaachiliwe kwa damu ya Yesu, tukaachiliwe kwa damu ya Yesu. Mahali popote tuliposhtakiwa, mahali popote katika ulimwengu wa giza, na shetani akapata sababu, na shetani akapata nafasi ya kupitisha kansa kama adhabu ya kiroho, Mungu tunaomba utusamehe, Mungu tunaomba utuhurumie, Mungu tunaomba utuhurumie. Tuhurumie Baba wa rehema, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba utuhurumie, ninaomba utuhurumie, ninaomba utupe nafasi nyingine, ninaomba utupe nafasi nyingine ya kuweza kuishi na kuwa na afya njema. Tupe nafasi nyingine Mungu uliye hai ya kuweza kuishi na kuwa na afya njema katika Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Baba wa rehema, ninakuomba na kukusihi, mauti ya kansa isipate uhalali wa kuendelea kutufuatilia. Ninakuomba Mungu uliye hai, mauti ya kansa isipate uhalali wa kuendelea kutuangamiza. Ninaomba rehema zako zituokoe. Ninaomba rehema zako zituokoe. Ninaomba rehema zako zituokoe. Ninaomba rehema zako zituokoe. Rehema zako zituokoe. Rehema zako zituokoe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, ninaomba damu yako initakase, itakase familia yangu. Damu yako itakase ukoo wangu. Damu yako Bwana Yesu itakase damu zetu. Damu yako ituweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya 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 Yesu. Asante Yesu.